Shahidi wa siri anayetambulika kwa jina la P4 ambaye ni shahidi wa 10 mwenye umri wa miaka 29 ameieleza Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam kuwa kutokana na hali ya kiuchumi kuwa ngumu na ugumu wa maisha aliweza kushawishika na kauli ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu ya kwamba watafanya uasi na watakinukisha. Shahidi huyo akiongozwa na wakili wa serikali Winiwa Kasala alidai kuwa Aprili 4 ya mwaka 2025 anakumbuka majira ya saa 6 mchana akiwa anatoka nyumbani, alifika mahali akisubiri mteja, alitumia muda huo kuperuzi kwenye simu yake. Katika nukuu yake, shahidi huyo ameieleza mahakama ya kwamba niliingia kwenye mtandao wa YouTube nikakutana na habari za mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Anaelezea kwamba tumejipanga kuzuia uchaguzi, watakinukisha, akiwa kwenye mkutano akiwahutubia Chadema. Niliona anasema kwamba wamejipanga kufanya fujo kuzuia uchaguzi, akisema hata uende wapi hauwezi kupata haki, hata majaji ni vibaraka wa CCM. Kuna ile tume ya uchaguzi mdogo iliwaondoa kwenye uchaguzi wa mwaka 2024, ndio hiyo hiyo tume imejipanga tena kwenye uchaguzi huo. Shahidi huyo ambaye ametoa ushahidi wake mbele ya jopo la majaji watatu akiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru amedai kuwa aliona kitu kidogo ambacho kina ushawishi kwake. Maneno yake yaliweza kumshawishi yeye kumsapoti kile ambacho alikuwa anakisema. Baada ya hapo abiria wake walifika, akawapeleka na kisha akarudi kijiweni. Katika nukuu yake akieleza mahakama hiyo alidai kuwa nikakuta ile mada inaendelea kijiwe cha bajaji ya kukinukisha, wanaongelea mwenyekiti wa Chadema alivyokuwa akizungumza kwenye mtandao ya kwamba atakinukisha. Watu wengi walikuwa wanasapoti, wengine wanasema bora kinuke, unafuu wa maisha unaweza kuwepo. Alidai kuwa baada ya dakika zisizopungua 20 wakatokea askari polisi. Wao hawakujua wametokea wapi, waliona wamezungukwa, kila mtu akaanza kukimbia. Alikamatwa yeye na mwenzake ambaye ni P2. Baada ya kukamatwa walipelekwa kituo cha polisi Moriet, wakakaa kama lisaa na kisha wakapelekwa Arusha mjini kituo cha polisi cha kati. Alidai kuwa hata hivyo walipofika wakaambiwa makosa yao kuwa ni kuzuia uchaguzi, wakaandikwa maelezo wakawekwa ndani yeye na P7. Kesho yake alikwenda dada yake na mdogo wake kuwadhamini. Hiyo ilikuwa ni Aprili 4 ya mwaka 2025. Katika nukuu yake akaieleza tena mahakama ya kwamba baada ya kutuwekea dhamana walitupa utaratibu wa kuripoti kila siku. Ilipofika Aprili 17 ya mwaka 2025 wakatuambia tusiondoke, kuna maelezo watakuja kutuandika. Nikasubiri, tukaja kuandikwa maelezo, akaniambia watanipigia simu siku wakinihitaji. Nikaondoka nikaenda nyumbani kuendelea na shughuli zangu. Namtambua Lissu kama mwanasiasa nguli kwenye nchi hii. Hata hivyo, alidai kuwa maneno hayo ambayo aliyasema Lissu kuwa watafanya uasi na kukinukisha kutokana na hali ya kiuchumi ilikuwa ngumu na ugumu wa maisha na hakuna kingine cha kufanya ni kuendesha toyo, yalimfanya ashawishike tu. Baada ya kuhojiwa na upande wa jamhuri, shahidi huyo pia akaulizwa maswali ya dodoso na mshtakiwa Lissu ambaye anajitetea mwenyewe katika kesi hiyo ya uhaini yenye nambari 19605 ya mwaka 2025. Lissu akamuuliza shahidi huyo, umeieleza mahakama kwamba wewe unakaa Arusha, waeleze majaji hapa Dar es Salaam umekuja lini? Shahidi huyo akajibu, leo nina siku ya pili, nimekuja Jumapili kwa maana juzi. Lissu akamuuliza, waambie majaji nani alikwambia uje Dar es Salaam? Shahidi akasema, nashindwa kulisema hapa. Lissu akamwambia liseme. Shahidi huyo akajibu, nilipigiwa simu nikaambiwa nije. Lissu akamuuliza tena, ulipigiwa simu na nani? Shahidi akajibu, na mtu aliyejitambulisha kama wakili wa serikali. Lissu akamwambia, alikwambia jina lake? Shahidi akajibu, hapana, siwezi kulisema. Lissu akamuuliza tena shahidi huyo, kwa nini huwezi kulisema? Shahidi akajibu, nina sababu zangu binafsi. Lissu akamuuliza, kwa hiyo majaji waandike kwamba umekataa kutaja jina la aliyekuleta Dar es Salaam kwa sababu binafsi? Lissu akamueleza tena, waeleze majaji kama ulipata wito wa kuja mahakamani. Shahidi akajibu, nilipata summons hadi ya barua ya mahakama baada ya kuitwa polisi. Lissu akamuuliza, nani kakulipia nauli ya Moshi hadi Dar es Salaam?
Shahidi akajibu, nililipa mwenyewe kwa sababu nilikuja kwa shughuli zangu binafsi. Lissu akamwambia, una nyumba hapa, umepanga, unalala nje? Shahidi akajibu, nimefikia kwa ndugu yangu na leo nimekuja kwa gari la wanasheria. Lissu akamuuliza na kumweleza, waeleze majaji hayo maelezo uliyoyaandika tarehe 3 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2025 yalikuwa yanahusu kosa gani? Shahidi akajibu, niliandikishwa kwa kosa la kutaka kuzuia uchaguzi. Lissu akamuuliza na kumwambia tena, waeleze majaji kesi iliishia wapi? Shahidi akajibu, hata mimi sijui. Lissu akamwambia, waeleze majaji maelezo ya tarehe 3 mwezi wa 4 yapo wapi? Shahidi akajibu, sijui. Lissu akamwambia, nikikwambia kwamba ulikamatwa bure, kwamba kuzuia uchaguzi sio kosa, ndio maana hukupelekwa mahakamani. Shahidi akajibu, sijui. Lissu akamuuliza tena, umesema kwamba siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 ya mwaka 2025 wakati wewe na wenzako mpo kwa Mrombo, mlizungumza juu ya maneno mlioyaona kwenye mtandao na mliunga mkono maneno yangu. Waeleze majaji kama hilo lilikuwa ni kosa. Shahidi akajibu, sijui. Lissu akamwambia, turudi kwenye maelezo yako ya tarehe 17 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2025. Waeleze majaji kama ukionyeshwa hayo maelezo yako kama utayatambua. Shahidi akajibu, ndiyo, nimeyatambua. Lissu akamuuliza tena, waeleze majaji kama maelezo uliyoyaandika yatumike kama kielelezo cha ushahidi mahakamani. Shahidi akasema, ningependa yatumike kama kielelezo cha ushahidi mahakamani. Lissu akamwambia, waeleze majaji katika hayo maelezo yako popote pale kama kuna sehemu umeelezea ulikuwa na simu. Shahidi akasema haipo. Lissu akamwambia, kwenye ushahidi wako umesema wakati Tundu Lissu akihutubia mkutano nilisema nitakinukisha. Angalia katika maelezo yako, waambie majaji kama kuna hayo maneno yapo katika maelezo yako. Shahidi akasema hayo maneno hayajaandikwa. Lissu akamuuliza, ulisema kwamba nilisema tutafanya fujo kuzuia uchaguzi? Shahidi akagoma kidogo, nilisema utakinukisha, sikusema kufanya fujo. Shahidi akakazia tena, hayo maneno hayapo. Lissu akamuuliza, baada ya kukamatwa na kupelekwa Central Police kwamba uliambiwa makosa yenu kuzuia uchaguzi na kuwekwa ndani, kisha ukasema uliandikwa maelezo kisha mkawekwa ndani, waeleze majaji kama hayo maneno yapo katika maelezo yako. Shahidi akajibu, hapa hayapo. Lissu akamwambia, twende tarehe 4 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2025 kwamba dada yako na mdogo wako walikuja na kukuwekea dhamana na ukatakiwa kuripoti kila siku. Waeleze majaji kama hayo maneno yapo kwenye maelezo yako. Shahidi akasema hayapo. Lissu akamwambia, ni kweli ama si kweli kwamba siku ya Aprili 4 ya mwaka 2025 wakati unaojiwa na polisi hawakukuuliza kama unamfahamu Tundu Lissu? Shahidi akajibu, waliniuliza nikawaambia namfahamu kama mwanasiasa mkubwa, ila hayo maelezo hayapo. Lissu akamwambia tena, ulisema ulikuwa unaperuzi mtandao, waeleze majaji kama ulikuwa unatumia kompyuta, maana simu haikuwepo katika maelezo yako. Shahidi akasema nilitumia simu. Lissu akambana tena shahidi huyo na kumuuliza kwamba umezungumzia sana kukinukisha, waeleze majaji kama unafahamu neno kunuka. Shahidi akajibu, kunuka ni kitu kinachotoa harufu nzuri ama mbaya. Lissu akamwambia, waeleze majaji kama unafahamu neno kunukia. Shahidi akajibu, nafahamu ni kitu kinachotoa harufu nzuri. Lissu akamwambia tena, mtu akisema nitakinukisha, si inaweza kuwa na maana ya mtu anataka kukifanya kitu kitoe harufu mbaya? Shahidi akajibu, inategemea na nani amesema kwa maana ipi. Lissu akamwambia, na ukisema nitakinukisha inaweza kufanya kinukie vizuri? Shahidi akajibu, binafsi hainiingia akilini. Lissu akamuuliza tena, hii ya kukinukisha ni kufanya fujo umetoa wapi? Shahidi akajibu, inatumika mtaani, ni lugha ya mtaani. Ni mwendelezo wa ushahidi katika kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu, ambapo imeahirishwa hadi hapo kesho kwa ajili ya kuendelea na hatua zaidi za kiushahidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.